Wema Sepetu na mtoto wa kiume imekuwa ni stori kubwa sana kuanzia siku ya jana mpaka leo ambapo mimi na wewe tunazungumza. Je, ni kweli Wema Sepetu amepata bahati ya kupata mtoto wa kiume ama ni matamanio yake? Unaitizama Hot Chamber, unaweza kuniambia pia sasa hivi unaitizamia kutokea wapi, na ukinijuza pia nitaenjoy ile sana tu. Lakini pia kubwa zaidi mtazamaji, ni kufahamishe kwamba unaruhusiwa kusubscribe saa hii hapa kupitia TV yako hii hapa pendwa ya Hot Chamber, na ukanambia pia una enjoy sana tu kutokea wapi kama nilivyokujuza. Twende sawa. E bwana, Tanzania tuko na Tanzania Sweetheart, anajulikana kama Wema Abraham Sepetu, dada ambaye kila mtu anafahamu makubwa na magumu ambayo amekuwa akiyapitia kwenye maisha yake linapokuja suala zima la kupata mtoto. Sasa jana mpaka siku ya leo kumekuwa kuna stori nyingi zinazohusiana na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume na Wema Sepetu. Sasa je, ni kweli vimeweza kujitokeza vya kujitokeza? Alright, sawa bwana. Miaka miwili iliyopita Wema akiwa katika mahojiano alisema moyo wake utapata amani ya kutulia pindi tu atakapojaliwa mtoto wake. Nafikiri hiyo hapo ni miaka miwili nyuma. Linapokuja suala la mtoto na mimi sasa najaribu kidogo kumnukuu Wema Sepetu kwa kile ambacho alikisema way back huko. Anasema linapokuja suala la mtoto na mimi, nahisi kiu yangu itaisha pale nitakapomshika kwa mikono yangu. Lakini pia ameendelea kusema na itaendelea kuniuma mpaka nitakapopata mtoto wangu. Itaniuma mpaka kesho hadi kifo, na kama Mungu amenijalia nisipate sawa, hamna shida. Anasema kwa hiyo nitaingia kaburini bila mtoto wangu, bado nitaumia sana. E bana, imeniumiza sana kwa ujumbe huu ambao nimeusoma. Kwa faida yako pia mtazamaji, kwa faida yako pia mtoto wa kike, nafikiri ningepata nafasi ya kuirudia ili basi uweze angalau kuelewa ni kitu gani ambacho Wema Sepetu anakipitia, kama utamsikiliza vizuri kwenye huu ujumbe ambao amewahi kuutoa miaka miwili nyuma hapo, baada ya kwa haya yote ambayo alikuwa ameyapitia. Lakini nitakupa jibu kuhusiana na historia pia ambayo imekuwepo hapa katikati kuhusiana hizi stories zilizokuwepo kuhusiana na mtoto wa kiume kwa Wema na vitu kama hizo hapo. Anasema linapokuja suala la mtoto na mimi, nahisi kiu yangu itaisha pale nitakapomshika kwa mikono yangu, na itaendelea kuniuma mpaka nitakapopata mtoto wangu. Itaniuma mpaka kesho hadi kifo, na kama Mungu amenijalia nisipate sawa, haina shida. Kwa hiyo nitaingia kaburini bila mtoto wangu, bado itaniuma. Hivi ndivyo alivyoweza kusema Wema Sepetu. Mwigizaji huyu mwenye kipaji kikubwa, hata hivyo, hajakuwa bila uwezo wa kushika ujauzito katika miaka yote hiyo ya maisha yake. Hiyo pia ningetamani mtazamaji uweze kuifahamu. Kuna watu wanahisi kabisa kwamba Wema hakuwahi kushika ujauzito tangu alipozaliwa. Hapana, Wema amewahi kuwa mjamzito, na moja kati ya kitu ambacho anajutia basi ni kutoa mimba ya marehemu Steven Charles Kanumba. Hivi ndivyo amewahi pia kutujuza kitu ambacho anakijutia. Takriban miaka 4 iliyopita Wema aliwahi kufunguka kuhusu tatizo kwenye tumbo lake la uzazi linalomzuia kushika ujauzito. Alisema, unajua mimi nilikuwa na tatizo kubwa sana kwa upande wa tumbo langu la uzazi. Anasema lililosababisha nisiweze kuzaa kwa muda wote huu. Ngoja niliweke wazi swala hili. Anasema Wema Sepetu, mimi nina ugonjwa ambao unasababishwa na mayai yangu ya uzazi kutoboka na kushindwa kupevusha mbegu za uzazi. Alisema hivi akiwa na mahojiano na moja kati ya kituo ambacho kinajulikana kama Global nafikiri. Licha ya kuwa na tatizo kwenye tumbo la uzazi wake, mwigizaji Wema Sepetu mwenye sauti nzuri kutokea hapa nchini Tanzania alionyesha wazi kuwa bado hajapoteza matumaini ya kuwahi kukumbatia mtoto wake wa kumzaa siku za hivi karibuni. Na kumbuka pia alisema takriban kama mwaka tu hivi anaweza akapata mtoto. Though watu wamekuwa na hoji kwamba kwa nini unatamani sana kuzaa mtoto lakini hatujawahi kuona ukiwa umeolewa, ukiwa umefunga harusi, ni kama unashadadia vitu fulani hivi, lakini hiyo ni kwenda ndani zaidi ya dini, so nafikiri haina maana sana kuizungumzia kwa sasa. Ebana, nitakujibu juu ya swali hili ambalo limekuwa likizungumzia mtoto wa kiume kwa Wema Sepetu, ni kitu gani ambacho kinaendelea. In summary, Kwa miaka mingi Wema Sepetu amekuwa akishambuliwa na kukejeliwa mitandaoni kutokana na hali yake. Licha ya kuwa na tatizo kwenye tumbo la uzazi, Wema Sepetu ameonyesha wazi kuwa bado hajapoteza matumaini ya kupata mtoto. Lakini jana kupitia interview ambayo alifanya juzi kati hapa siku kadhaa, alifunguka wazi kutamani kupata mtoto wa kiume, ambapo kuna baadhi ya vipande ambavyo vilieditiwa kwenye mitandao ya kijamii vikionekana ni kama Wema Sepetu amejinadi kupata mtoto wa kiume, na kuna watu nimeona kama anatoa pongezi kibao tu. Lakini mtazamaji, ni kufahamishe ukweli wa mambo ni kwamba Wema Sepetu hajawahi bado kuwa mjamzito tena na bado hajapata nafasi ya kujifungua, na wala hakuna taarifa zinazoonyesha Wema amejifungua mtoto huyo wa kiume. Asante sana kwa kuitizama Hot Chamber. Mimi na sign out sasa hivi mpaka mida ya baadaye baadaye sana.